Tuko tayari kwa kariria shairi kwa mada kuzaliwa kwa Yesu.
Tuko tayari kuwakariria shairi kwa mada kuzaliwa kwa Yesu. Karibuni.
Karibuni. Tulikuwako mahali mpendwa kaniambia tunapaswa kumshukuru Maulana muumba wetu. Mpendwa, ninaomba kidogo unifafanulie.
Mwaka jana Krismasi, leo hii Krismasi, shukurani kwa Maulana kutulinda mwaka mzima. Anao mpango mwema kwangu mimi na wewe. Bwana Yesu yuabisha azaliwe moyoni mwako.
Umati nauona mmekusanyika kweli kweli, kwani leo siku gani yenye mvuto kama simaku? Mpendwa, ninaomba kwa upole unieleze.
Leo siku kuu, ukumbusho kuzaliwa kwa Bwana Yesu, mwanaume wa kipekee. Baadaye alikuja kuokoa maisha ya mwanadamu kutoka dhambini. Bwana Yesu yuabisha azaliwe moyoni mwako.
Shughuli nyingi ninazo, nafasi hakuna kabisa ya huyo Yesu kuzaliwa kwa moyo wangu mpendwa. Ukweli ni kwamba I'm totally occupied.
Hakika ampe nafasi azaliwe moyoni mwako. Dhahiri ni kuwa ameona walomnyima ambayana ukupenda yalivyo maisha yao. Bwana Yesu yuabisha azaliwe moyoni mwako.
Pesa hakika ninazo, ya nini kujisumbua? Maisha kwangu ni sawa, siniletee uchokozi. Hewe kijana, nakwambia umaskini wa kusumbua.
Walikuweko wa heshima wako wapi siku ya leo? Jiulize kwa nini leo hii uko hai. The Lord has kept you for his son to be born in your soul. Bwana Yesu yuabisha azaliwe moyoni mwako.
Nilipoingia Mombasa, nilisikia Mombasa raha. Ndugu yangu, nafasi naomba nipate kuponda raha. Hakika siwe kikwazo kwa raha zangu, hewe kijana.
Ole wako udhanio siku ya leo kumwasi Mungu kwa kulewa na uzinzi na mengine mengineo, kinua mgongo, kilio, kusaga meno milele. Bwana Yesu yuabisha azaliwe moyoni mwako.
Kwa yale mmesema sema, sina jawabu mpendwa, itabidi nitulie ndiposa niyafikirie. Enough is enough, the answer is in my heart.
Uamuzi ni wako. Chagua leo hii kuzaliwa kwa Bwana Yesu, kuwa hai milele. Shetani asikudanganye, the days are evil. Bwana Yesu yuabisha azaliwe moyoni mwako.
Asanteni.
Asanteni.